Hapa ni katika kilima cha chuo kikuu cha UDOM na ripoti kutokea maeneo haya hapa jijini Dodoma. Mazungumzo na katibu wa siasa na uenezi mkoa wa Dodoma, huyu si mwingine ni Jawadu Mohamed. Ana mengi ya kuzungumza kuhusiana na mkoa huu wa Dodoma, kwa sababu Dodoma ina mambo mengi ambayo yanaendelea haswa katika swala zima la miradi ya kimkakati.
Miaka 5 iliyopita eneo hili lote unaloliona hili hapo chini lote hilo lilikuwa ni poli, ulikuwa huwezi kukatiza hapo kwa mguu kwenda chuo kikuu cha Dodoma kile. Lakini leo utaona ni eneo ambalo limestawi kwa makazi bora, ni eneo ambalo limestawi kwa ofisi bora na za kisasa, ni eneo ambalo utaona hata hii treni ya mwendokasi inapita eneo hilo hilo. Lakini hii si sura ya hapa tu, hii ni sura ya jiji zima la Dodoma. Dodoma inazidi kupendeza, Dodoma inazidi kujengeka, Dodoma inazidi kuwa kivutio, si kwa sababu vitu hivi vinajitengeneza, si kwa sababu kuna labda nguvu iliyojificha ndio inafanya haya. Ni kwa sababu Chama cha Mapinduzi, viongozi wake, wananchi wa Tanzania kwa ujumla wamekuwa sehemu ya kuhakikisha matokeo haya yanapatikana. Na hata hii mijadala ambayo wakati wote imekuwa pengine ikiendelea, watu wakibeza na kusema hakuna kinachotokea nchini, kwa kweli inahitaji mtu ambaye amejifungia msituni kuyasema maneno kama hayo.
Hujuma ambazo zimefanywa na mkandarasi ambaye anasimamia mradi wa Ring Road kwa eneo la Nala, Vyeula na Ihumwa, kwamba kumebainika kuna nondo zipatazo 120 zenye thamani ya zaidi ya milioni 2 zisizokuwa na ubora na mkandarasi alitaka kuzitumia katika mradi huo wa Ring Road. Hili pengine unalitolea kauli gani?
Ni kweli licha ya ufanisi mkubwa ambao unaendelea kuonekana kwenye maeneo mbalimbali, kuanzia kwenye kwa mfano mji wa serikali kule mambo ni mazuri zaidi. Umetaja hiyo Ring Road, ni mradi mkubwa unaendelea hapa Dodoma, vituo mbalimbali vya afya vinaendelea kujengwa, miradi ya vijana na kuwawezesha inaendelea Dodoma hapa, lakini ustawishaji wa makazi ya watu unaendelea kwa vizuri Dodoma. Lakini pia kumekuwepo na changamoto ambazo baadhi pengine ya wakandarasi ambao hupewa dhamana huwa wanajisahau na wanateleza katika fanya mambo ambayo hayako katika makubaliano, lakini yanakiuka misingi na maadili ya kazi zao. Sasa moja ya sifa na moja ya mkakati ambao upo wa serikali lakini chini ya uthabiti wa rais mwenyewe ni kutumia vyombo ambavyo vina dhamana ya kuhakikisha vinadhibiti hali ya mambo. Na hiki ambacho TAKUKURU wamekifanya cha kumbaini huyo mkandarasi na kuweza kudhibiti hali ya mambo ni eneo pia la ufanisi wa Chama cha Mapinduzi. Ni eneo la kuonesha kwamba chama kimeazimia kuhakikisha kila jambo linawekwa pahala pake. Kinadhibiti udhaifu uliomo ndani kwa watendaji, kinadhibiti mambo ya ubadhilifu, kinadhibiti mambo ya rushwa, kinadhibiti mambo ambayo hayafai na hupelekea serikali kupata hasara. Kwa hiyo tutarajie operation kama hizi, tutarajie vyombo vyetu vitaendelea kufanya kazi hizi nzuri zaidi. Na kwa kweli ndiyo maana ya uwepo wa vyombo kama TAKUKURU, ili kuangalau kuwakumbusha na kusahihisha pala ambapo panakuwa hapajaenda sawa, kwa sababu wanadamu pia tuna tabia na mielekeo na tamaa na matamanio tofauti katika mambo yetu. Kwa hiyo yawezekana wale ambao wanateleza itakuwa ndo kazi ya vyombo, na kwa kweli vyombo tunafikiria na tunaomba viendelee kutimiza wajibu wake na viendelee kufanya kazi hizi nzuri ambazo zina maana sana na kwa ustawi wa Watanzania.
Kuna mtoto anaitwa Elman yuko bai pale, anaumwa kwelikweli. Pengine tutegemee kitu gani kutoka Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma kuhakikisha yule mtoto basi anapatiwa matibabu au hata misaada kadhaa kadhaa ili tuone namna ya kumsaidia? Tutegemee kitu gani kutoka Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma, maana yupo katika eneo lenu?
Kwa kweli nimeona pia umefanya kazi nzuri sana ni kituo cha Wasafi FM, Wasafi TV. Na Tunapotoka hapa, moja ya mkakati na mpango ambao tunakwenda kufanya ni pamoja na kuweka utaratibu mzuri wa namna gani kijana yule anaweza kusaidiwa. Lakini pia ni waombe na nitoe rai kwa wadau wengine kuangalia watu kama hawa. Hizi ndizo kheri zenyewe. Kama una kingi ni vizuri ukapunguza katika kile kingi ulichonacho, usaidie wale wenye mahitaji. Jamii tumeumbwa katika hali ya kutegemeana, tunapaswa pia kufaana katika wakati ambao unafaa. Kwa hiyo wana Dodoma kwa ujumla, ni wakati sasa wa kuchangamkia. Hii ni fursa, kutatua matatizo ni fursa, na ndio msimamo pia wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nikuhakikishie kwamba kijana huyo tutafanya kila lenye kuwezekana kuhakikisha kadhia yake inapata suluhu, na wananchi pia wa Dodoma naamini na Watanzania kwa ujumla watajitokeza kwa wingi kuhakikisha tatizo lake linapata suluhu.